Kwingineko ni huko Mashariki ya Kati ambapo Marekani imeitaka Iran kusitisha mashambulizi katika mlango wa bahari wa Hormuz. Marekani inaitaka Iran itangaze wazi kuwa mlango wa bahari wa Hormuz uko wazi kwa usafiri wa majini na iache kushambulia meli za kibiashara kama sehemu ya mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika nchini Oman siku ya leo. Vyombo vya habari vya Marekani vimewanukuu maafisa ambao hawakutajwa majina wakisema kwamba Tehran ilikubali kuwa mashambulizi ya meli yalikuwa makosa, huku maafisa hao wa Iran wakidai mashambulizi hayo yalitekelezwa na kundi la waasi nchini humo. Trump amesema pande zote mbili zimekubali kuendelea na mazungumzo licha ya mapigano ya wiki hii, huku mlango wa bahari Hormuz ambao ikulu ya Marekani iliona kuwa ilikiuka makubaliano ya usitishaji wa mapigano. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema nchi yake imetimiza ahadi yake kuhusu usitishaji wa mapigano, akidai kupitia mtandao wa X kwamba Marekani ndio ilikiuka makubaliano hayo. Mwezi Juni, Marekani na Iran zilitia saini makubaliano ya usitishaji mapigano ambapo miongoni mwa masharti yake Iran ilikubali kuhakikisha meli za kibiashara zinapata njia salama ya kupita kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Lakini hata wakati huu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi yupo nchini Oman kwa ajili ya kuzungumzia usalama wa mlango wa bahari wa Hormuz. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amewasili huko Muscat, Oman kwa mazungumzo na maafisa wa serikali ya Oman. Kulingana na vyombo vya habari vya eneo hilo, waziri huyo anatarajiwa kuongoza mazungumzo kati ya Iran na Oman kuhusu mlango wa bahari wa Hormuz. Pande hizo mbili zinatarajiwa kuja na utaratibu utakaohakikisha meli zinapita kwa usalama katika lango la Hormuz kwa kuzingatia kifungu cha 5 cha hati ya makubaliano ya Islamabad. Na ziara hiyo inafanyika wakati mvutano kuhusu lango la Hormuz ukiongezeka katika siku za hivi karibuni kufuatia mashambulizi kati ya Marekani na Iran. Hayo yakijiri, ujumbe wa wapatanishi kutoka Qatar umesafiri kwenda nchini Iran kwa lengo la kuweka mazingira ya kuanza tena mazungumzo kati ya Iran na Marekani pamoja na kupunguza mvutano kati ya pande hizo mbili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, tutaendelea kukufahamisha mengi yanayojiri ulimwenguni hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini ambacho kinajiri wakati huu katika ulimwengu.